Nairobi imesimama, na kama ulidhani ziara za marais ni kuvaa suti pekee, basi Emmanuel Macron amebadilisha mchezo. Rais huyo wa Ufaransa ametua Kenya na kitu cha kwanza alichokifanya ni kuingia barabarani kufanya jogging na gwiji wa marathon duniani Eliud Kipchoge. Taswira hii imesambaa dunia nzima ikionyesha upande wa pili wa diplomasia, diplomasia ya hakuna matata, huku akiwa amevalia nguo za michezo mitaani Nairobi. Lakini kwa nini ziara hii ni kubwa kiasi hiki? Kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1973, mkutano mkuu wa Africa France Summit, sasa ukiitwa Africa Forward Summit, unafanyika katika nchi isiyozungumza Kifaransa, na nchi hiyo ni Kenya. Macron na Rais William Ruto wa Kenya wameamua kuivunja ile kuta ya zamani na kujenga daraja jipya la ushirikiano kati ya mataifa yanayozungumza Kiingereza na Ufaransa. Haikuwa ziara ya picha tu, mikataba 11 mizito imesainiwa. Tunazungumzia maboresho makubwa ya kituo cha reli cha Nairobi, Nairobi Central Stadium, upanuzi wa bandari na miradi mikubwa ya nishati ya upepo. Kampuni kubwa ya meli ya CMA CGM tayari imeweka kambi Kenya. Hii ina maana moja tu, ajira na fursa za kibiashara kwa vijana wa Afrika Mashariki zinakwenda kuongezeka. Macron anamaliza ziara yake Kenya na kuelekea Ethiopia, lakini ameacha gumzo kubwa. Je, unadhani hatua hii ya Macron kuja Kenya na kukimbia mitaani ni mbinu ya kisiasa ya kujipendekeza kwa Afrika au ni kweli Ufaransa sasa imeamua kuwa mshirika wa dhati wa maendeleo? Dondosha komenti yako kupitia comment section hapo chini, lakini usisahau kusubscribe, like, share, turn on notification ili uzidi kupata update ya matukio mbalimbali yanayojiri every time.